Zitakuwa bayana siri.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar min kulli kaidi almu'tadin. Allahu akbar, Allahu akbar min kulli mutakabbirin jabbar. Allahu akbar, Allahu akbar min kulli taghiyatin mutajabbir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Nahmaduhu subhanahu hamdan yaliqu bijalalihi wa 'azamatihi ma damat as-samawati wal ardi. Wa usalli wa usallimu ala habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa mimman tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, ikhwata al-a'izza, ittaqullaha subhanahu wa ta'ala haqqa at-taqwa wa'lamu annakum bayna yaday Allahi subhanahu wa ta'ala mawqufun wa ala a'malikum majziyun wa muhasabun. Yaqulu rabbul izzati wal jalala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna a'tainaka al-kawthar inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr laylatul qadr khayrun min alf shahr tanazzalu al-malaikatu war-ruhu fiha bi'idhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ahibbai wa ahbab Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, فخطبتنا اليوم تدور حول قول المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم: التحدث بنعمة الله شكر وتركها كفر. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru na kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu au rehma na amani kipenzi chetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni pamoja vile vile na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, maudhui ya hutuba yetu ya leo itakuwa ni fupi kabisa, kwa anwani isemayo na inayoenda sambamba na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliposema kwamba atahaddathu bi ni'mati llahi shukr, kuizungumza neema ya Mwenyezi Mungu ni sehemu ya kuonyesha shukurani zako wewe uliotunukiwa neema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watarkuha kufru, na kuacha kuisimulia au kuizungumza neema aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe utakuwa umeonyesha sehemu ya kukufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukionyesha sehemu ya kukufuru neema ya Mwenyezi Mungu, basi wewe utakuwa umefanya khiana. Maneno haya ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yanaendana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Sura Duha. Mwenyezi Mungu aliposema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, na ama neema ya Mola wako aliyokujalia, neema ya aina yoyote, neema ya afya, neema ya nafasi, neema ya akili, neema ya mali, neema uliyokuwa nayo, basi wewe ni sehemu neema hiyo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yuwasema katika maneno yake kwamba ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema za sampuli mbili, watu wengi wamepunjwa neema hizi. Neema zenyewe hizo za sampuli mbili, asihatu wal faragh, afya na nafasi.
Afya na nafasi. Watu wengi wakiwa wana nafasi, basi pengine Mwenyezi Mungu amewanyima afya. Watu wengi pengine wana afya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewanyima nafasi. Ndugu zangu Waislamu, falsafa na logic ya hutuba yetu na maneno yetu ya leo, tumeishi katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeingia katika chuo, semina elekezi ambayo ametupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuambia ndani ya Qur'an kwamba ya ayyuhalladhina amanu, eni ninyi mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutiba alaikumus siyam, mumefaradhishiwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa umma wa kabla yenu. Lengo, kusudio, dhumuni la kufaradhishwa mwezi huo wa Ramadhani, la'allakum tattaqun, ili muweze kumcha Allah. Kumcha Allah ni kuacha yote yale mabaya Mwenyezi Mungu aliyoyakataza. Kumcha Allah ni kutenda yote yale mema Mwenyezi Mungu aliyotutaka tutende mema hayo. Ndugu zangu Waislamu, ni kuombeni na tunasihiane somo, mafunzo tuliyachukua kipindi cha mwezi mzima wa Ramadhani, mafunzo ya upendo, mafunzo ya huruma, mafunzo ya mshikamano, mafunzo ya ushirikiano, mafunzo ya subra, mafunzo ya kupendana, mafunzo hata ya kupeana, mafunzo ya kutoa sadaka zetu, mafunzo ya kuabudu, mafunzo ya kusoma Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafunzo ya kuwasaidia yatima, mafunzo ya kuwasaidia wajane, mafunzo ya kuwasaidia wale watu wenye uhitaji maalum, mafunzo, mafunzo, mafunzo yaliyosheheni katika kipindi cha mwezi mzima wa Ramadhani, mafunzo yanayokamilisha sehemu ya daraja ya uchamungu. Tunatarajia basi mafunzo hayo tutakwenda kuyaishi, mwezi huo tutakwenda kuuishi mpaka katika miezi mingine 11. Ndugu yangu, isiwe leo umemaliza ibada ya saumu basi ndio umemaliza tena kutenda mema. Isiwe leo umemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani basi wewe umemaliza tena habari ya mema, habari ya upendo, habari ya ushirikiano, habari ya kutoa sadaka, habari ya kudili na Qur'ani ambayo imeteremshwa katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe tena ukaviacha na kuvitupilia mbali. Tutakuwa tumemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa hatukutendea haki, tutakuwa hatukunufaika na semina elekezi hii aliyotuletea Mwenyezi Mungu katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lengo lake ambalo Mwenyezi Mungu ametuambia ili mupate kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Twendeni tukasomeshe mafunzo haya, twendeni tukaamrishane mema katika miezi mingine, twendeni tukahakikishe tunaeneza wema. Hakikisha unaeneza upendo, hakikisha unaeneza ushirikiano, hakikisha unaeneza kila aina ya jema ambalo wewe utaandikiwa sadaka. Hakikisha unakataza, unakemea uovu, hakikisha unakemea unyanyasaji wa kijinsia, hakikisha unakemea ushoga, hakikisha unakemea ubakaji, hakikisha unakemea ulawiti, hakikisha kila ambalo halifungamani na maadili ya kibinadamu. Wewe uwe ni mwalimu mzuri, kwa sababu umeshaishi, umeshasoma, umeshadurusu, umeshahitimu mafunzo ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Athari ya neema hiyo ionekane kama anavyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu anapenda pindi atakapomneemesha mja wake, basi aione athari ya ile neema aliyoneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kwa neema ya afya, aliyoturuzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukaweza kumudu kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukaweza kumudu kufanya mema. Basi kwa neema hii ni vyema tukamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutupa uzima mpaka Ramadhani zingine zijazo. Hatuna budi kushukuru neema ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo limetupa uhuru wa kuabudu. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haina dini, lakini wananchi wake wana dini na wana uhuru kuabudu dini zao watakazo pasi na kuvunja sheria ya nchi au sheria ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatuna budi kushukuru neema ya kupewa rais wa kipekee, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunaona namna anavyotuongoza vyema, na viongozi wengine waandamizi, makamu wa rais, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu Kassim Majaliwa Majaliwa, na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na viongozi wengine wote wa serikali. Tunaona namna kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani walivyouheshimisha, walivyoujali, walivyoelewa semina ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, namna walivyofanya kimatendo, si kikauli, kuhakikisha kila kona wanafuturisha. Tumemuona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namna alivyokuwa akifuturisha, namna alivyokuwa akiwashika mikono mayatima, wajane na makundi maalum. Tumemuona Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, tumeona namna alivyofuturisha bungeni na namna alivyokuwa karibu na haya makundi maalum yenye uhitaji. Tumeona viongozi, tumeona mawaziri, tumeona. Sisi kama waumini wa dini ya Kiislamu ni lazima tuipongeze serikali yetu, tuwapongeze viongozi wetu, kwa maana wameutendea haki mwezi mtukufu wa Ramadhani kama vile wanavyotendea haki miezi mingine, kama vile wanavyozitendea haki dini zingine. Hili kama Waislamu hatuna budi kulizungumza mahala popote kwa kinywa kipana, kwa sababu ya kufuata hishma na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama neema ya Mola wako izungumze. Ukizungumza neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe kwanza utakuwa ni sehemu kwamba umeshukuru neema ya Mwenyezi Mungu, kama anavyoeleza Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, atahaddathu bi ni'mati llahi shukr, kuizungumza, kuisimulia neema ya Mungu aliyokupa ni sehemu ya kushukuru. Watarkuha, na kuacha kuizungumza neema hiyo itakuwa ni sehemu wewe ya kukanusha neema, ya kukufuru neema aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, letu sisi ni nini kwa neema ya afya? Letu nini sisi ni nini kwa neema ya serikali yetu ya awamu ya sita? Kwetu letu, jukumu letu sisi ni nini kwa neema ya viongozi wetu wanaoongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kwetu sisi ni maombi kwao ya kuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliendeleze taifa hili kuwa ni taifa la amani, taifa la upendo, taifa la huruma, taifa la ushirikiano, taifa lenye kukingwa na kila aina ya balaa na misukosuko. Kwetu sisi ni kuwaombea viongozi wetu waendelee na moyo huo huo wa kuwahurumia wananchi wao, wa kuwa karibu na wananchi wao, wa kuwa karibu na wale ambao wanastahiki kuwa karibu. Ndugu zangu Waislamu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwasema katika maneno yake kwamba inna Allah, Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man asta ilaikum ma'rufan fakafiuhu, yeyote atakayekutendeeni mambo mazuri, kiongozi akikuongozeni vizuri, lakini mtu akikulipeni jambo jema, una msaada ukasaidiwa, basi wewe jambo lako unatakiwa umlipe wema, uonyeshe fadhila, uonyeshe ihsani. Mtume Muhammad akatoa maelekezo, fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u la, ikiwa hamna cha kumlipa nyinyi, la kwenu la msingi Huna cha kulipa, utalipa nini ndugu yangu? Basi wewe la wajibu kwako kuliombea taifa lako, wajibu kwako kumwombea rais na viongozi waandamizi, wajibu kwako kuiombea nchi yetu, serikali yetu dua kama alivyoelekeza Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wewe utakuwa ni katika sehemu ya waja wenye shukurani, wenye kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah tabaraka wa Ta'ala yuwasema ndani ya Qur'an, wa in shakartum la azidannakum, na endapo mtanishukuru. Mwenyezi Mungu pia anapenda kushukuriwa. Hakuna mtu asiyependa kushukuriwa. Sasa Mungu anasema endapo mtanishukuru, la azidannakum, nitakuzidishieni kile ule wema niliyokutendea ukanishukuru. Basi Mwenyezi Mungu anasema atatuzidishia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Qulu jami'an astaghfirullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Ikhwata al-a'izza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad, warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafat ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanhaakum 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum. Aqulu qawli hadha wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa kullu 'amin wa antum bikhair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa wale waliojaliwa kutoa zakatul fitri, kwa sababu inatolewa kabla ya swala, waseme na tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Zakatul fitri haitolewi baada ya swala, itakuwa ni sadaka kama sadaka zingine. Neno langu moja, tukauishi mwezi mtukufu wa Ramadhani, tusiwe kama wahalifu sasa waliofunguliwa wakatoka wakawa huru wakaenda kuendeleza vitendo vya uhalifu. Ndugu zangu, mbele yetu tunaye kiongozi wetu Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, leo ameshiriki nasi katika ibada hii ya Eid al-Fitri. Tunajua ni muumini wetu mkubwa hapa msikitini na kwa makubwa anayoyafanya, na tunaye pia mwenyeji wake DC wetu Alhaji Jabiri Sheikh Mweli yupo hapa. Kwa hiyo tutulizane tuweze kupata salamu za viongozi wetu wa serikali, tutulizane tuweze kupata wasia mwingine kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Itakuwa si nidhamu. Kiongozi wetu anasimama, tunaonyesha kusimama, kukaa, kutoka nini. Naomba tutulie, tukae chini. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuombe kwa kutumia muda huu uweze kutoa neno kwetu kama kiongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Karibu sana.
Mheshimiwa Alhaji Sheikh Mweri, mkuu wetu wa wilaya, Shekhe wa wilaya, viongozi wote wa dini, Waumini wenzangu, wake kwa waume, niko mbele yenu kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa neno dogo tu kutoka kwetu upande wa serikali kwa siku hii maalum ya Eid el-Fitr. Maneno mengi mazuri yenye hekima yaliyojengwa kwa misingi ya dini yetu ya Kiislamu na maneno maalum kwa siku ya leo ya Idi yametolewa na shehe wetu. Shehe wetu ametukumbusha umuhimu wa siku ya leo, kwa leo tuko hapa kuhitimisha mfungo wa Ramadhani ambako Waislamu duniani kote tulikuwa kwenye mfungo huu ikiwa ni sehemu ya kutubu, lakini pia tulikuwa kwenye sala na kipindi ambacho kila mmoja wetu alikuwa anaweza kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia kuachana na maovu. Na Waislamu wote tumefanya hivyo mwezi mzima. Shehe wetu wa mkoa ameeleza, Mwenyezi Mungu ameendelea kutusisitiza tutende mema duniani. Kila mmoja wetu aimarishe mshikamano, umoja, lakini pia kutenda mema katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na miezi mingine yote 11 inayobaki. Na mimi nisisitize tu kwamba mwezi huu tumejifunza mengi. Mwezi huu umetupa mwelekeo mzuri wa namna tunavyopaswa kuishi. Hatuna budi sasa kila mmoja kutekeleza yale yote ambayo tumekuwa tukiomba mwezi huu wa Ramadhani, tumekuwa tukitekeleza kwenye mwezi huu wa Ramadhani ili kuijenga jamii iliyo bora zaidi. Mashehe wetu katika kipindi hiki wametumia nafasi yao ya karama walionayo ya kuelimisha jamii katika kutenda mema kupitia nyumba zetu za dini. Lakini pia tumeona mashehe wetu wakishiriki kwenye maeneo yote ya kufuturisha, na baada ya futuru wamekuwa na muda mfupi wa kutoa salamu. Haya yote yamesisitizwa. Sisi upande wetu wa serikali, haya tunayoona ndio mambo ya msingi yanawezesha taifa letu kuwa tulivu, kuwa na amani, kuwa na mshikamano. Na ndio kwa sababu leo Tanzania popote unapokwenda utulivu ni mkubwa, kwa sababu watu wake wanafuata misingi ya dini zao. Mara kadhaa ninapopata nafasi ya kuzungumza na waumini mbalimbali misikitini, makanisani, nawaambia viongozi wetu wa dini, Mwenyezi Mungu amewapa karama. Viongozi wetu wa dini, Mwenyezi Mungu amewapa uwezo wa kuhudumia wanajamii na kuwaeleza yaliyo mema, na wamekuwa wakitoa mchango kwenye taifa hili la kufanya taifa hili kuwa na amani na kulifanya taifa hili kuwa kimbilio la nchi zote ambazo zimepoteza amani. Mwezi huu tumeona utulivu mkubwa. Mimi ni wasihi utulivu huu uliojitokeza katika kipindi cha mwezi huu tuendelee nao katika kipindi chote cha miezi 11 iliyobaki mpaka mwezi mtukufu mwingine. Shehe wetu wa mkoa amesema haya matendo mema tunayotenda yanayosisitizwa na viongozi wetu wa dini, na sisi tunafuatilia, tunayatenda hayo mema wakati wote. Na huku upande wa serikali vile vile tunasema kila mmoja anapaswa kufuata misingi iliyoimarishwa kwenye jamii zetu, na serikali yenyewe imeweka utaratibu kwa Kwamba ile misingi ndiyo mambo mema yasiyotakiwa kufanywa, yasiyokuwa mema yote, kwa upande wa serikali imewekea sheria ili kulinda yale mema yanayotendwa. Na sheria hizi ndio hizo, unasikia mtu amefanya baya amechukuliwa. Mwezi huu umesisitiza kila mmoja kuwa na huruma, kuwasaidia wenye uhitaji maalum, kwa lugha nyingine walemavu, kutoa maneno yenye hekima yanayolea na kujenga jamii yetu, kupinga na kukataa ukatili dhidi ya watoto, wanawake. Tunaposema wanawake, si wao peke yao, hata wale wanaume ambao hawana uwezo. Hakuna sababu yoyote ya kumfanyia ukatili binadamu mwenzio. Unyanyasaji, ulawiti, ushoga na vitu kama hivi. Sisi upande wa serikali tumewekea sheria za yeyote ambaye atayafanya haya anaingia kwenye mkono wa sheria. Kwa hiyo nimemsikia shehe wetu kwa upande wa dini umeendelea kusisitiza, na mimi nisisitize kwamba haya mema tunayotenda mwezi huu basi tuendelee nayo. Ndugu Waislamu, taifa letu na duniani kote, kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani kwa Waislamu, pia tulikuwa na mfungo wa Kwaresima kwa Wakristo. Sisi tunaiona jamii yote ilikuwa kwenye mfungo ikiwa inayombea dua taifa letu, tunaiombea taifa dunia nzima. Kwetu wa Tanzania tumefarijika kwamba vipindi hivi mwaka huu vimeenda pamoja. Na kwa dua mwaka huu Tanzania duniani kote, sisi kama Tanzania tumeona tuna baraka kubwa kupitia mifungo hii yote miwili, Ramadhan na Kwaresma. Kwa tumejifunza mengi. Haya yote tuliyosema yamesisitizwa kwenye nyumba zote za dini. Ni wajibu wetu sasa kwenda nayo pamoja. Shehe amesema kwamba katika kipindi hiki tumeona viongozi mbalimbali wa serikali wakipita kwenye makundi kwa kuweka pamoja na kufuturisha, lakini baada ya kufuturisha kunakuwa na neno. Tumemwona mama yetu, rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akifuturisha makundi mbalimbali, na mwaka huu ametuongoza kwenda kwenye maeneo tofauti. Tumemwona na watoto wadogo, tumeona anafuturisha wakina mama, tumeona anafuturisha wazee, ameenda kwenye nyumba za kulelea wazee. Haya ni mafundisho makubwa yanayotokana na kiongozi wetu wa taifa hili, ambayo sisi wasaidizi na sisi Watanzania wote tunao wajibu wa kuiga haya ili kuijenga jamii yenye msingi imara. Tumemwona pia makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango, na yeye pia akifuturisha, akikutana makundi mbalimbali, akitoa wadhi kwenye maeneo hayo na kukemea maovu. Tunao wajibu huo. Tumemwona pia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, na yeye pia akifanya haya mema bara na kule visiwani pia. Tanzania hii tumebahatika kuwa na viongozi wema na viongozi wenye mapenzi na watu wao, na haya na sisi lazima tuyajue na tuwaunge mkono. Na katika kuwaunga mkono, basi kila mmoja na imani yake aliyonayo, tuwaombee viongozi hao. Tumwombee sana Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio mkuu wa nchi. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya, ampe uwezo, lakini amuongoze kwa yale ambayo anaendelea kutuongoza sisi ili tuweze kuendeleza taifa letu. Hivyo hivyo kwa makamu wa rais na rais wa Zanzibar, tuwaombee sana. Basi mkishawaombea hao, mkiongeza ongeza na sisi wasaidizi pia mtuombee ili tuweze kumsaidia vizuri kazi Mheshimiwa Rais. Haya yote ni mambo mema, lakini tuliombee taifa hili liendelee kuwa tulivu. Tunaona utulivu, lazima tuwashukuru Watanzania. Kitendo chenu Watanzania kuwa watulivu katika taifa hili, hakika mmeendelea kutufanya Watanzania tuendelee kujiamini, Fanya kazi masaa yote. Leo Watanzania wanatembea mijini huko na vijijini mpaka masaa ya usiku, mtu hana shida, anatembea na basikeli yake, pikipiki yake, gari yake. Wale wachache wasiopenda amani wote wanaingia kwenye mikono ya sheria. Huu ni utamaduni mzuri, tuendelee nao. Shehe wetu wa mkoa, mengi umeyasema na sisi tumeyasikia hapa, tukieleza tena ni kuyarudia, lakini mimi nimekuja kutoa salamu za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na leo jioni saa 8 atakuwa kwenye baraza la Idi la kitaifa litakalofanyika kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam. Kwa kila mmoja akipata nafasi, kaa kwenye vyombo vya habari, tupate ujumbe wa mkuu wa nchi, tupate ujumbe wa rais wetu kwenye baraza la Idi. Tunajua sasa baada ya maelezo haya mafupi ambayo mimi natoa, tutaanza kwenda kufurahia na ndugu na jamaa. Ni wasihi twende tuwatembelee yatima, tuwatembelee wasiokuwa na uwezo, tukawasaidie kuwaunga mkono watoto wadogo wanapopita huko, na sisi pia tuwe walinzi wasiingie kwenye majanga. Siku ya leo iwe siku ya furaha kwetu, na tuungane na wenzetu wa Kristo ambao walimaliza mfungo wao wiki moja iliyopita, na wao pia wanaungana na sisi. Tulifanye taifa hili liendelee kuwa taifa changamfu. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Shehe wetu wa mkoa, basi sisemi natoa ile ambayo Mheshimiwa Shehe wetu amekataza, mimi naitoa tu ili isaidie kwenye mfuko wa msikiti ili uendelee. Na kwa hiyo tamkabidhi shehe mkuu wa msikiti huu, alafu aendelee na utaratibu ili isaidie katika mambo madogo madogo ikiwemo na usafi na vitu vingine. Tumwambie kiongozi wetu jazakallah.
Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Farij ala almuslimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
اللهم صل على محمد وآله. شرع شرع أحمد ودين ما بدا به. اللهم صل على محمد. به بدا الجمال مصطفى كبدر في كماله. اللهم.
Waalaikum salam. Tani. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tayari ibada maalum ya salatul Eid al-Fitr imekamilika hapa kimkoa. Of course imeswaliwa katika msikiti wa Gaddafi uliopo Dodoma nchini Tanzania. Leo tumepata bahati ya kuungana na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa katika ibada hii. Vitu vingi vizuri vimefanyika. Kabla hatujazungumza mambo mengi ikiwemo hotuba ya Sheikh wa mkoa, natamani nianze kuzungumza na waumini mbalimbali, wenyewe wameipokeaje Idi, funga yao ilikuwaje kipindi cha siku 29, wengine 30 na kadhalika na kadhalika. Wa kwanza ambaye naanza naye hapa ni kiongozi of course wa jumuiya ya vijana BAKWATA katika mkoa wa Dodoma. Assalamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Namshukuru Mungu shehe, tumeiona Idi vizuri, mwezi umeandama jana. Alhamdulillah, tulikuwa tukifuturisha hapa Gaddafi toka jana asubuhi, tumeshinda hapa, lakini ilifika majira ya jioni mwezi tuliuona, tukatangaziwa Idi. Kawaida ni siku ya leo, tumeswali tumemaliza. Tunawashukuru viongozi mbalimbali wa serikali tulioungana nao katika mfungo huu wa mwezi wa Ramadhani, waliofuturisha sehemu mbalimbali, na leo tumeungana na Waziri Mkuu kuswali Idi hapa. Alhamdulillah, tunashukuru viongozi wa serikali wameitika vizuri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na si hapa Dodoma tu, kwa kufuatilia Karibia takriban nchi nzima Tanzania na duniani kote kwa ujumla. Sisi kama viongozi wa vijana wa Kiislamu wilaya hii ya Dodoma mjini na mkoa wa Dodoma, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa vijana wote. Tunatoa wito ambao kwa siku hii ya leo wasije wakaiharibu saumu zao walizofunga takriban mwezi mzima, kwa maana ya kwenda kwenye madisko, kwa maana ya kwenda kwenye vitu ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu. Kama ulikuwa ni mzinifu wakati wa mwezi wa Ramadhani ukarudisha kimada wako nyumbani, tunakuomba kimada aendelee kuwa nyumbani. Kama ikikupendeza kama kijana, ni aheri kuoa kuliko kurudisha maovu nyumbani. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna mengine ya kusema isipokuwa tunawataka vijana wenzetu wa Kiislamu na hata wasiokuwa Waislamu tusherehekee Idi kwa amani na tuitunze amani yetu ya nchi yetu na hususan wilaya yetu ya Dodoma mjini, na tuwaunge mkono viongozi wa serikali. Sisi vijana wa Kiislamu tuwe mabalozi wazuri wa kuilinda amani ya Tanzania na amani ya wilaya yetu ya Dodoma mjini, badala yake iwe Tanzania nzima. Hadha, salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Vitu vingi vinadhihirika hapa, bado tupo msikitini Masjidi Gaddafi. Asante, asante sana. Na bado tupo msikitini Masjidi Gaddafi, tunazungumza na waumini mbalimbali ambao wao siku hii ya leo wameweza kushiriki na Allah ameweza kujalia wameweza kufanikiwa kuweza kutekeleza ibada ya sunna hii ya Idi ili mambo yaweze kwenda vizuri kwa namna moja ama nyingine. Naam, natazama ili mambo yaweze kwenda vizuri. Asante. Ninaye pia kiongozi, baba yangu, mlezi wangu, mzazi wangu vile vile. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Eid al-Mubarak.
Min alfaidhin.
Naam, baba, mwezi mtukufu wa Ramadhan, wataalamu wa masuala ya dini wanasema ni mwezi wa mafunzo, mwezi wa kujifunza. Natamani kujua wewe, Mwenyezi Mungu amejalia umeifunga miezi mingi mingi sana ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu umekufundisha nini wewe?
Kwa hakika kitu ambacho ni cha kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, tuseme alhamdulillah, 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 kwa sababu katika mwezi huu wa Ramadhani, tangu Ramadhani ilipoanza, ajabu unaona kama nchi nzima ni Waislamu, kwa sababu mambo mengi ya hovyo hovyo yalikuwa hayaonekani kwa dhahiri kwamba watu wakijua kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibada zimefanyika, lile kumi la mwisho watu wamefanya kwa kukesha, yani kukesha mpaka asubuhi, mpaka ile swala ya alfajiri. Lakini kote kumekuwa na amani, kumekuwa na upendo, kumekuwa na mashikamano. Lakini kikubwa sana, karibu unaona mialiko ya kwenda katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kufuturisha, yote ni huruma na upendo, na ndio ibada yenyewe kubwa ilikuwa ni mingi sana. Na ni dhahiri kwamba sasa turudishe haya tuliyoyapata katika mwezi huu, maelekezo mazuri ya kufanya katika ibada ambayo tumefanya katika mwezi huu. Basi kama ambavyo mashehe wetu wamesema, tuyadumu kwa kuishi katika mfumo huo wa mafunzo tuliyopata katika mwezi mzima wa Ramadhani, ili nchi yetu iendelee kuwa na amani. Kwa hakika, kwanza tumshukuru sana rais wetu ambaye pamoja na wasaidizi wake kwa kazi nzuri anayofanya ya kudumisha amani katika nchi hii. Sisi tumepita katika kipindi kigumu sana. Fikiria, nchi yetu ndiyo mara yetu ya kwanza kumpoteza kiongozi anayeongoza nchi, na bado alipoondoka aliyekuwa mtangulizi wake Mama Samia aliposhika nafasi hii, kwa hakika tena unaweza ukasema zaidi ya hapo, yani Mwenyezi Mungu amemnyoshea njia na tumekuwa na amani na upendo na utulivu, lakini maendeleo yamekuwa ni makubwa sana kiasi kwamba watu tunaona raha. Hatuna sababu ya kupiga kelele zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na tuwaombee viongozi wetu na tujiombee wenyewe, hasa tubadilishe maisha yetu yawe katika familia zetu.
Neno la upendeleo, mtazamaji, niliyosimama naye hapa ni kiongozi kwanza wa dini, lakini vile vile ni kiongozi wa kata. Natamani aweze kusema cheo chake kwa dini, lakini vile vile aweze kusema cheo chake kwa masuala ya kijamii, alafu atoe salamu kwa ujumla wake, neno lake. Karibu.
Mimi Jafari Mwanyemba ni diwani wa kata ya Viwandani. Kata ya Viwandani ni hapa ambapo msikiti huu wa Gaddafi upo, lakini pia katika dini ni mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Dodoma. Kwa Kwa hiyo kwa tafsiri kwamba mimi ndio napaswa kulea wilaya zote katika masuala ya dini kwa Waislamu, lakini pia katika mshikamano na dini zingine ili maisha yaweze kwenda vizuri. Hiyo ndio moja ya kazi ambayo tunaifanya, na kwa hakika zote zimekwenda vizuri, na shukrani, shukrani, shukrani kwa viongozi wetu na Mwenyezi Mungu.
Asante sana mtazamaji, bado nipo hapa msikitini Gadafi, msikiti ambao leo ibada ya kimkoa ya Eid el-Fitri imeweza kufanyika hapa. Mambo mengi mazuri yameweza kufanyika kwa namna moja ama nyingine, tukidhihirisha ile furaha yetu, upendo, amani, mshikamano kwa ajili ya kuweza kuzungumza masuala mengine mengi mazuri. Vile vile niko pia na baba yangu hapa, atajitambulisha. Karibu sana.
Mimi naitwa Mwalimu Kakongwe Misambano, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu BAKWATA Taifa kutoka mkoa wa Dodoma.
Ambacho natamani kukifahamu mwalimu, na umeniambia wewe ni mwalimu pia. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanabadilika, lakini imekuwa ni kasumba kwa baadhi ya watu kurudi katika hali mbaya. Nakuta mtu mwezi umeisha, wiki moja msikitini, wiki ya pili humuoni tena msikitini. Mantiki ya swali langu, huku kubadilika badilika, unahisi ni nini kwa mtazamo wa kiualimu?
Bwana, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mfungo salama. Pia tuna kumuombea Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, pia vile vile na kumuombea mufti wetu na shehe mkuu wa Tanzania, mzee wetu nani Sheikh Dr. Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, moja kwa kuweza kujumuisha nani taasisi zote chini ya BAKWATA, lazima tumshukuru. Nikija kwenye swali lako la msingi, unajua binadamu sisi tuna age tofauti tofauti. Kuna watu wazima, wa vijana na kuendelea. Sasa hapa mara nyingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa mafunzo, kama Mwenyezi Mungu alivyozungumzia vile, utakuta watu wengi tunakuja msikitini tunasali na hivyo. Pindi mwezi mtukufu unapoisha, utaona kuna baadhi ya watu watabaki na wengine watarudi mitaani. Sasa hii tutawaendelea kuomba mashehe wetu waweze kuwanasii na kuwapa hutuba nzuri na kuwapa nani watu wetu nani na mawaidha mazuri, ili wasirudi katika hali ambazo zinazokwenda. Sisi katika ualimu tuna age, tunasema miaka 25 kwenda 35 ni age ya ujana. Na katika ujana mara nyingi watu pale kila mmoja anatafuta maisha kwa njia ambayo anayoijua yeye. Tunasema ni ujana wa kwanza. Huo ujana wa kwanza unakuwa na matatizo. Ndio utaona vijana wengi katika age hiyo wanakuwa na mambo sio kuwa mazuri. Lakini tutaendelea kuwaomba mashehe wetu waendelee kuwapa mawaidha yaliyokuwa mema na mazuri. Lakini ukiendelea kwenye age ya pili kuanzia 35 hadi 45, pale utaona vijana wengi ambao zile ndoto zao za maisha yao haitakuwa daktari, haitakuwa nani. Kama alikuwa daktari utamwona mambo yanakuwa na mazuri. Kama hakuwa daktari utaona anarudi katika mambo sio mazuri. Sasa tunasema vizuri katika sisi wazazi tuhakikishe watoto wetu moja wanasoma elimu ya dini vizuri, na pili wanafata elimu ya dunia vizuri. Sasa wakipata hizo, wazazi wakijua hicho, utaona ulimwengu unaendelea kuwa vizuri. Na katika age ya tatu ni 45 kwenda 55, hii tunasema ni ujana wa mwisho. Hapa utaona watu wengi waliofanikiwa ndio wanakuwa wanakuja misikitini vizuri, wanatoa sadaka zao na nini. Na 55 kwenda 65 ni uzee wa kwanza. Ndio kama mimi leo tumestaafu. Katika ule uzee wa kwanza utaona mtu tayari tunasema ndio anakuwa ni mtu mwenye mawazo mazuri, anakuwa ni mtu mwenye busara, kwa sababu amepitia mambo mengi huko alipokuwa, na sasa anaenda katika mambo ya mwisho.
Naam.
Na ndio mara nyingi ukiangalia katika historia ya dini yetu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa na miaka 63 akiwa kwenye huo uzee wa kwanza. Sasa huu uzee wa kwanza ndio mtaona watu wengi wanaanza kuja msikitini.
Alafu kuna uzee wa pili 65 hadi 75, nguvu zinaisha. Sasa pale kila mtu sasa anakuja kwa Mwenyezi Mungu. Ndio utaona kipindi kama vile hichi, utaona wazee wengi wanakuwepo misikitini.
Asante sana mzee wetu, mwalimu wetu, shukran sana na nakutakia kila la heri. Akizungumza na sisi, akitaradad na sisi, akitamalaki na sisi kwa mambo mengi mazuri ambayo ameweza kutuletea hapa. Bado tupo tunazungumza na waamini wa dini tukufu ya Kiislamu. Leo siku yao adhimu, wameweza kuzungumza mawili matatu ili mambo yaweze kwenda vizuri kwa namna moja ama nyingine. Bado viongozi wako wengi sana na najisikia raha kweli kweli leo nimepata bahati ya kuweza kuzungumza nao. Nadhani na wewe vile vile unaonitazama kuna vitu vizuri ambavyo unajifunza. Natamani niseme neno moja kwamba wema ni jambo la msingi sana, nidhamu ni jambo la msingi sana, na yote kwa yote yanapatikana katika nyumba za ibada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naam, karibu sana na utuambie majina yako tafadhali.
Naitwa Dr. Nasoro Ali Matuzia. Mimi ni afisa kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma.
Naam. Natamani tuzungumze kidogo. Wataalamu wa masuala ya dini wanazungumza kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao mtu anajinyima na unakuwa ni mwezi wa mafunzo. Najua wewe ni mzazi, kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mafunzo ambayo yanapatikana, unadhani yanawasaidia nini watoto wako? Na wewe huwa unafanya jitihada gani kuhakikisha kwamba mtoto wako mwezi huu mtukufu wa Ramadhani hatoki kama alivyokuwa mwanzoni?
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Sheikh, nikushukuru sana kwa swali zuri sana. Kwanza niseme ni faraja iliyoje na mimi pia kupata fursa kama hii ya kuweza kuongea na ndugu zangu katika imani, katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ambaye ametuwezesha sisi leo hii kuswali hata swala ya Eidul Fitri kwa mwaka huu, wakati wenzetu wengi walikuwa wanaitaka lakini hawakupata fursa. Lakini mimi na wewe ndugu yangu katika imani, tunayo kila hali ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin kwa hili ambayo ameturuzuku Allah. Ama baada ya kusema hayo, nirejee kwenye swala lako zima ambalo umeniuliza. Mwezi wa Ramadhani kwetu ni darasa. Mwezi wa Ramadhani kwetu ni darasa. Na Mwenyezi Mungu ametuleta duniani si kwa namna yoyote isipokuwa kwa kumwabudu. Kwa hiyo darasa hili ni katika kuhakikisha kwamba tunamcha Mwenyezi Mungu wingi wa kumcha. Ikiwa sisi wenyewe tumeruzukiwa walau kidogo kupata kile ambacho tumepewa, basi nasi tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba tunajibidisha katika kulifanya hilo kwa nguvu zetu zote na kwa uwezo wetu wote ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu Ta'ala ametujalia. Lakini si hivyo tu, kana kwamba haitoshi, tuna kila sababu kama ulivyosema, na vizazi vyetu pia vimjue Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kuwajua manabii wote wa Mwenyezi Mungu, kujua vitabu vyake pamoja na kujua malaika wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya jambo hili. Na hiyo ndiyo darasa ambalo tunalipelekea, ambalo tunalipata pia kupitia mwezi wa Ramadhani. Lakini si hivyo tu, pamoja na kujua hivyo, lakini kuzijua ibada zote, ikiwemo ikiwa pamoja na ibada ya kufunga, ibada ya swala, ibada ya kusoma Qurani, ibada ya kuyataja majina ya Mwenyezi Mungu na kujua vyote ambavyo sisi hivyo vyote vinapatikana kwa ubora wake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia na wao kuwafanya waweze kuisoma Qurani kwa ufasaha, sio kuisoma tu Qurani kama wanaisoma kitu chochote, lakini kuisoma Qurani kwa ufasaha, kwa sababu ndio mlango wa kumwelekea Allah Subhanahu Ta'ala. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa ni miongoni mwa wenye kujaliwa na wenye kuwa na daraja, kwa sababu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tutakuwa tumewaelekeza wao kujitahidi kuhakikisha kwamba wanafanya wanasoma Qurani, lakini wanafunga, kuwafundisha kidogo kidogo ili waweze kufikia yale ambayo kwa namna yoyote walau wawe wajitahida.
Hata kama hawatakuwa wamefikia katika daraja ya juu ambayo wote tungependa kuifikia kama walivyofanya maswahaba wetu na wengine wote ambao
Asante sana mtazamaji wa asante sana. Vitu vingi vizuri vinadhihirishwa hapa, mambo mengi mazuri vile vile bado tunaendelea kuyapata kwa namna moja ama nyingine. Of course yes, bado nipo Masjid Gaddafi, msikiti ambao ibada maalum ya mkoa wa Dodoma Swalatul Eid imeweza kufanyika hapa. Bado tunaendelea kujifunza kwamba tunapomaliza kusali, tunapomaliza kufanya ibada yoyote, lazima tupate athari yoyote. Unapomaliza kufanya ibada ya aina yoyote, lazima uweze kupata athari. Lazima uweze kupata athari kwa namna moja ama nyingine. Lazima unapotoka, lazima na unapokuja vile vile, lazima uweze kufaidika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amejalia tena baraka nyingi. Ninaye Sheikh wa mkoa wa Dodoma Alhaj Mustafa Rajab Shaban, kwa upekee kabisa, kwa umaalum, kwa nidhamu, kwa heshima na baraka tele ya siku hii ya leo tunazungumza naye hapa. Anazungumza na Waislamu wa mkoa wa Dodoma, anazungumza na wazazi, anazungumza na walezi, anazungumza na maimamu, anazungumza na masheikh wa kata, wote kwa ujumla wake. Natamani nianze na swali langu lile lile ambalo nilimuuliza mtu aliyepita, lakini sasa hivi ni kwa nafasi ya shekhe wa mkoa. Wataalamu wa masuala ya dini wanasema mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa mafunzo, lakini tunaona baadhi ya watu wanakuwa wema kipindi cha mwezi mmoja, alafu baadaye wanakengeuka na kurudi katika hali ya kawaida. Wewe kama shehe, mwalimu, unadhani ni nini sababu? Karibu sana.
Nadhani kwanza nishukuru ndugu mtangazaji, nadhani hao wanaokengeuka hawajaelewa falsafa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa falsafa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hichi ni chuo na ni semina elekezi kama tulivyozungumza kwenye hutuba, ambayo inamwandaa mtu kuelekea katika uchamungu kwa kutenda yale yaliyokuwa mema na kuacha yote yale mabaya ambayo hatutakiwi kuyatenda. Kwa hivyo tunapomaliza au kuhitimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani na kumaliza kupata ibada ya Idi, yani maana yake tutoke sasa tukaendeleze, tukayaishi yale ambayo tuliokuwa nayo tunaishi katika kipindi cha mwezi mzima wa Ramadhani, katika huruma, ihsani, kushirikiana, kusaidiana, sadaka na mambo mengine. Tutoke nayo tukaendeleze, na sisi tuwe walimu wakubwa kwa wale ambao pengine hawajabahatika kuingia katika chuo hiki cha semina elekezi. Naam.
Siku hii ni siku ya furaha, watu wanakuwa na bashasha, familia mbalimbali zinaalikana. Kwa mujibu wa dini tukufu ya Kiislamu, namna gani nzuri ya kusherehekea siku hii ya leo?
Tusherekee kwa amani, tusherekee kwa utulivu, tuwapeleke watoto wetu katika sehemu za maadili, tuwapeleke katika makumbi ya sinema, lakini tusifanye fujo, tusivunje amani, tusifanye vurugu. Tuhakikishe tunauenzi mwezi huu kwanza kuwarehemu ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, kujiombea dua katika majumba yetu, lakini pia vile vile kuwatembelea wagonjwa kama ikiwezekana, na kufanya makongamano, eventi za kidini za kiimani. Naam.
Tumalize mtazamaji, tupo na Sheikh wa mkoa wa Dodoma Alhaji Mustafa Rajab Shaban. Tumepata bahati ya kuweza kuzungumza naye siku ya Eid leo. Vitu vingi vizuri tunavidhihirisha hapa. Natamani tumalize kwa wito. Unaishi katika jamii, kuna vitu unaviona vile vile, neno lako, wito wako tukielekea siku hii ya leo mpaka kuimaliza jioni kwa Wanadodoma, viongozi wa dini vile vile ambao unawasimamia na kadhalika. Karibu.
Wito wangu, neno langu, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kumaliza mwezi mtukufu mfungo huu kwa salama na amani. Lakini tumwombe Mwenyezi Mungu afya, tudiriki mwezi mwingine kama huu. Lakini tuombeane kheri, tusaidiane katika kheri na tuhimizane kutenda mema kama tulivyokuwa tukihimizana katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mimi nikutakia kila la heri na Eid Mubarak.
Min al-aidina wa min al-faizina, ukiona kimya ujue sina.
Mtazamaji, vitu vingi vizuri tunavidhihirisha hapa. Asante kwa kuambatana na mimi kwa dakika zote ambazo nimekuwa nawe. Natumai umejifunza vitu vingi, umetafsidi kwa vitu vingi, lakini vile vile umeburudika kwa ujumla wake. Mimi nikutakia kila la heri na Eid Mubarak. Asante sana, mimi naitwa Mikidadi Shabani.